Hata alikuwa anasema, "Oh Rigathi, you are my brother, sina shida na wewe."
Na mimi sitakutusi kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
You killed your brother and took his wife. And then you are saying, "I have no problem with you, my brother." How? So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana ita mimi ndugu yako.
Gachagua nĩerĩte Kindiki ndakagerie rĩngĩ kũmwĩta my brother. Na wĩrorere video ici ũthikĩrĩrie Gachagua na ũcoke ũthikĩrĩrie Kindiki ũnjĩre. Kindiki nĩ betrayer. Gachagua e right akiuga atĩ Kindiki nĩ amũbetrayire nĩ ũndũ wa kuoya wĩra wake. Woni waku nĩ ũrĩkũ?
Nimeona Soprano analia, "Oh, kujeni." Hata alikuwa anasema, "Oh Rigathi, you are my brother, sina shida na wewe." Hata mimi sina shida na wewe. Ile shida iko ni kwamba uliua ndugu yako ukachukua bibi yake. Hiyo unajua kiutamaduni it is unforgivable, isn't it? You killed your brother and took his wife. And then you are saying, "I have no problem with you, my brother." How?
Gachagua aroiga Kindiki nĩ ta mũndũ woragire mũrũ wa nyina akĩoya mũtumia wake. Nĩ ũretĩkania na Gachagua? Nĩ ũrona Kindiki te guilty?
Kwa hivyo mimi naomba ndugu yangu Rigathi, mimi sikuambii uingie kwa serikali kwa sababu ulitoka, na mimi nakuombea mema hiyo kazi unafanya, lakini tufanye kwa heshima tu, tusivurugane hapa nyumbani. Hao watu wako unatafutia viti kwa sababu hausimami. Hao watu wewe watafutie viti, lakini ukifika hapa mlimani, vile umesema juzi, na nakubaliana na wewe, tusitusiane. Wewe tafutia Kalonzo wako kiti na sijui nani mwingine, tutapambana na nyinyi 100%, na mimi sitakutusi kwa sababu wewe ni ndugu yangu, na wewe usinitusi kwa sababu mimi ni ndugu yako. Ni makanatima.
We nĩ ũraigua Kindiki te guilty nĩ ũndũ wa wĩra ũcio aheirwo? Kwaya gũkorwo Kindiki ena mbara ĩmũgũmĩire na nĩ ekũbatara Gachagua ica ikuhĩ. Gachagua e right akĩra Kindiki ndakamwĩte brother tondũ brother ndĩbatiĩ gũtheca mũndũ ũrĩa ũngĩ gũ stab na thutha. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Ta nyandĩkĩra thĩinĩ wa comment na subscribe.
Niseme nimeona huyu Kindiki akisema, "Oh, sina shida na Riggy G ndugu yangu. Oh, siku alikuwa ofisi nilimheshimu. Tulikosana tu alipotoka akaniambia nitoke. Sasa Riggy G alitoka, si wewe ulimtoa? Sasa nikuulize wewe Kindiki, wewe uliniheshimu namna gani? Na siku nimemaliza pombe ilikuwa imeisha, haijaisha? Wewe ulitumiwa na Ruto kurudisha pombe kuua watu wetu, na alikuwa tu Ruto hataki hii jamii yetu hapa. Mchungaji, umesema mzuri, you have burden over 300. Zile ripoti mimi napata, mimi saa ingine silali. Hii watoto wetu wote vijana wamekwisha. Kwanza kuna ingine ile toka ngui ni mami. Eh? Kamoja tu ya 50 shillings, watu watatu wakimeza chini. Kindiki ndio aliitwa na Ruto akiwa minister wa interior. Akaambiwa hii vita Riggy G anafanya ya pombe, sitaki mambo yake. Because Ruto alitaka iendelee, vijana wetu waishi. It is Kindiki who alisambaratisha hiyo vita dhidi ya pombe haramu. So unasema uliniheshimu namna gani na kazi nilifanya ya kusaidia watu wetu, wewe ndio sambaratisha. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana ita mimi ndugu yako. Kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake. Unasema mtu ni ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake.
Kũringana nawe Gachagua e right akĩra Kindiki nĩ oire wĩra wake na ndabatiĩ kũmwĩta brother. Kindiki nĩ betrayer. Nyandĩkĩra woni waku thĩinĩ wa comments. Subscribe.